Yani for sure kabisa, asubuhi yangu leo imeanza vizuri sana baada ya kuburudishwa na Tiffah Dangote, mtoto wa Chibu. Hivi unajisikiaje pale ambapo unamtizama mwanao anafuata nyayo zako? Halafu nikwambie tu mtazamaji, for sure believe me, mtoto wa nyoka atabaki kuwa nyoka. Yani ni story sana kusikia eti nyoka anazaa kenge. Mama yake na Diamond Platnumz anafurahishwa sana na haya ambayo anayaona. Kuna vitu ambavyo ukivitizama kwa mtoto vinapunguza maswali ya DNA, eh? Utakubaliana na mimi. Yaani kuna michongo ambayo mtoto wako akiwa anafanya, basi maswali ya ndugu kuhusiana na DNA yanakuwa yanapungua hivi. Lakini kwa Diamond Platnumz nafikiri ukiachana na Naseeb JR ambaye tunamjua kama Naseeb JR Junior kutokea pale nchini Kenya, the way ambavyo wamefanana, the way ambavyo familia ilikuwa inasema this is ndo copy ya Diamond Platnumz kwa yale ambayo alikuwa anafanya, lakini ukimtizama sura pia na vitu vingine hakukuwahi kuwa na tetesi za DNA na matendo yake pia. Lakini Tiffah sasa huyu ni Chibu kabisa, yani Chibu mtupu ukimtizama huyu mtoto kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Comments za wananzengwe wengi wamependa kitu ambacho anakifanya Tiffah kwa sababu babake ndo hivi ambavyo yupo. Ukimtizama hii miguu kwanza anavyoichanganya babake mtupu. Unajua Chibu bwana yuko na bode kubwa sana huku juu, alafu miguu fulani hivi spoko au vipi? Bwana, ni miguu fulani hivi membamba, tusielewane vibaya hapo kwenye spoko. Nimeenjoy na kitu ambacho amekifanya Tiffah Dangote asubuhi ya leo baada ya kuamka. Basi mimi nimekutana na hii burudani hapa, lakini nikagundua pia mko ndugu zangu ambao mnaitizama Gossip Unlocked, tuweze kuzungumza pia kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya binti yetu. Unafikiri kama Tiffah bwana ataamua kufanya music kwa upande wako itakuwaje? But kuna time ambayo Chibu alifunguka kwamba hapendi kuona mwanaye anajiingiza kwenye hizi mambo za kimuziki kwa sababu anafahamu vitu ambavyo vipo kwenye gemu hili la muziki, yani ile mitikasi. Unajua ushaisikia mara kadhaa bebes au pisi kali hizi ambazo zinafanya music, dada zetu wanalalamika sana mambo ya kuombwa sana ngono ili waweze kusogea kimuziki, yani producers na watu wengine kibao. Lakini inawezekana Tiffah kwa sababu babake tayari ameenda viral, isiwe ngumu yeye kufanya music. Tushai kuambiwa kuna ngoma itatoka kati ya Chibu pamoja na Tiffah Dangote. Maybe kwa hizi style za Tiffah bwana anavyoyarudi, wewe mwenyewe na utu uzima wako inawezekana yakakutoa jasho, lakini kijana binti yetu hapa kumlazi bwana anakichafua ile mbaya, yani anasikia happy, najisikia fresh tu kwa kile ambacho anakifanya Tiffah Dangote, kwa sababu Platnumz Chibu haya ndo yale ambayo anatufanya sisi tuna smile daily, lakini binti yake pia ameonyesha uwezo wa babake kwamba mimi pia naweza nikakabiliana mzee wangu, alafu mimi ni damu yako kabisa. So ukimtizama Tiffah hapo utagundua kama hii ni real copy kabisa ya Chibu Platnumz Diamond Simba kama vile ambavyo anajiita. Sasa Tiffah sijui tumuite jina gani la utani, baba yake anaitwa Simba, yeye tutamuita nani? Bwana, lakini kwa sababu mtoto wa nyoka hazai kenge, yeye mwenyewe pia atakuwa Simba hivyo hivyo, au vipi? Kwa yale ambayo anayofanya. Dropisha maoni yako, sehemu ni moja tu hapo chini imeandikwa comment, unaweza kuzungumza na mimi. Hiyo ndio press ambayo nimeruhusiwa pia kuchat na wewe, kujibu maoni yako, lakini pia kufuatilia kile ambacho unazungumza na Gossip Unlocked. Ni sehemu moja tu, hakunaga nyingine. Make sure pia umesubscribe cha Marawana hapo down, lakini pia tuko na kengele hapo, unaweza uka turn on notification. Hiyo itakurahisishia wewe mtazamaji wangu kuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu pale ambapo tunakuwa tunaziruhusu kukufikia. Kwa hiyo make sure pia umecheza na hiyo kengele hapo, tupunguze lawama au vipi? Washikaji wanasema anachelewa sana kupata info za Gossip Unlocked, lakini nafikiri sababu tu kwa sababu umepuuzia swala la ku turn on hiyo notification kengele. Mambo mengine yote fresh, tunaona tunaishi nayo ile kinyamwezi. Comment za wananzengo wengi mmependa kitu ambacho amekifanya Tiffah Dangote, yani hakunaga jealousy au vipi bwana? Nafikiri wewe pia ukiwa na mtoto kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya utatamani kuona anavifanya. Kama unacheza mpira basi utatamani kuona yeye anacheza mpira, lakini kama una michongo yako tu mingine hapa na pale, maybe unafanya pia music, utatamani pia kuona yeye anajihusisha na kitu ambacho babake anapambania pia. Bwana, itakuwa vizuri kabisa. Sio baba unapambana na music afu mtoto yeye ndo kwanza yuko na ya kwake, yani yeye maybe anaimba comrades, lakini huo muda yeye mtoto ndo kwanza yuko mbali, yuko na biashara zake zingine tu. Unafurahi kuona anafanikiwa, lakini unapenda kuona anafuata nyayo zako kama Baba la baba au vipi? Karibu tena kutazama Gossip Unlocked kwenye vipindi ambavyo vinafuata, kwa sababu bado tuko na mengi ya kukufahamisha mtazamaji wangu. So make sure pia umeturn on notification kengele. As I told you before, kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlocked mimi wananiita Samba.